Mmoja wa mashahidi wa mwisho wa mauaji ya rapa Tupac Shakur yaliyotokea mwaka 1996 aliye hai kwa sasa amekamatwa katika eneo la Las Vegas nchini Marekani katika tukio ambalo lilikuwa likisubiriwa kwa muda mrefu zaidi, ikiwa ni moja kati ya kesi ambayo imewakatisha tamaa wachunguzi na kuvutia umma tangu msanii huyo wa hip hop auawe baada ya kutoka kwenye mechi ya boxing miaka 27 iliyopita. Wiki iliyopita Duane Keffe D Davis alikamatwa kwa tuhuma za mauaji na atasomewa mashtaka yake, na hii ikiwa ni kwa mujibu wa maofisa wawili wanaojua moja kwa moja taarifa za kukamatwa kwa mshukiwa huyo, ila maafisa hao waliomba kutotajwa majina yao. Miezi miwili iliyopita mahakama iliorodhesha hati iliyoruhusu upekuzi wa nyumbani kwa mke wa David, huku mamlaka ikidhamiria kutafuta ushahidi wa mauaji ya Tupac Shakur. Na kulingana na ripoti ya polisi, walikusanya kompyuta kadhaa, simu za mkononi na CD kadhaa, risasi kadhaa na jarida la Vibe likiwa na picha mbili za Tupac na nakala ya kumbukumbu ya David. Katika nakala yake, David alisema alikuwa amekaa kwenye kiti cha mbele katika gari aina ya Cadillac nyeupe iliyokuwa na muuaji wa Tupac, kisha akachukua bunduki iliyotumika katika mauaji hayo na kurudisha kuelekeza kwenye kiti cha nyuma, ambapo amesema ndipo risasi zilipofyatuliwa. Tupac alikuwa kwenye gari aina BMW na alishambuliwa na risasi kadhaa ikapelekea kifo chake akiwa na miaka 25. Wakati huo Shakur alikuwa kwenye mzozano na mpinzani wake kwenye game ya rap Notorious Big ambaye aliuawa kwa kupigwa risasi mwezi Machi mwaka 1997. Asante na kwaheri.